Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Na UNFPA.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Nakualika sana ndani ya kipindi cha Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Ajenda yetu ni kukuona wewe kama mwanamke unafikia kilele cha mafanikio, unakuwa na sauti ya kiuchumi, unakuwa na maamuzi, unaishi maisha yako kwa furaha, unaamua unachokitaka, unafanya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Unapohitaji kula, unakuwa na uwezo wa kununua chakula. Unahitaji kulipa kodi, unalipa. Unapotaka kujenga nyumba, unajenga. Ukitaka kuendesha gari, unaendesha. Watoto wako wagonjwa, unawapeleka hospitali. Yaani hayo ndio malengo ya Wanawake Live. Mwanamke yeyote awe anaishi kwa furaha, amani ndani ya taifa lake. Kwa hiyo ndio maana sisi ndani ya Wanawake Live tumekuwa na kampeni mbalimbali za kuhakikisha mwanamke unasimama kiuchumi. Sasa tuko mwisho wa mwaka. Hebu tuambie, malengo tumefikia? Tumefikia kwa kiasi gani? Kwa kiwango gani? Hilo ndio kubwa kizingatia. Leo ni kipindi cha mwisho kabisa kwa mwaka huu 2017, mwaka ambao tumebinuka nao kweli kweli, tukimkwambia mwanamke piga kazi, sio uwe tegemezi, sio uwe golikipa, mwanamke piga kazi. Hebu jaribu kutuambia kupitia namba zetu za simu kwamba umefikia malengo kwa kiasi gani? Yaani wewe kwa kutenga muda wako na kufuatilia kipindi hiki cha Wanawake Live na Le Superwoman Joyce Kiria kimekusaidiaje? Au umekuwa tu ukipoteza muda? Hebu leo tuzungumze, kipindi hiki kimekusaidiaje? Kimekutoa wapi na sasa hivi uko wapi? Na una matarajio gani zaidi? Alright? Wewe kama mwanamke. Lakini pia mwaka huu tumesema lazima tuhakikishe watoto wetu wa kike ambao wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kuishia njiani kwenye malengo yao ya elimu, tunapambana nao. Tumeanzia mkoa wa Katavi. Umeona namna ambavyo tumefanya kampeni hapa mwisho wa mwaka tukishirikiana na UNFPA. Lengo ni kwamba kwanza Katavi ndio mkoa wenye tatizo kubwa la mimba za utotoni, ndio namba moja unaoongoza Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi kama Wanawake Live tunalo jukumu la kushirikiana na wadau wengine ili tuweze kuwafanya watoto wetu wa kike wafikie malengo yao. Kwa hiyo pia kwa upande wa watoto wa kike leo tunataka tukubaliane kwamba kwa pamoja tutaweza kufikia malengo. Wewe una jukumu gani tunapoenda kuanza mwaka ujao na miaka itakayofuata? Wewe kama binti, mtoto wa kike ambaye sasa hivi uko shuleni unasoma, unatakiwa kufanya nini? Unapoweka malengo ni rahisi hapa katikati kuvuka vikwazo mbalimbali. Kwa hiyo hicho ndio kipindi chetu cha leo cha mwisho kwa mwaka wa 2017. Ninakualika sana. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, nikiamini kwa pamoja tutatathmini, kwa pamoja tutaweka malengo, pamoja tutafikia ndoto zetu, tutatimiza malengo yetu. Karibu kwa udhamini mkubwa kabisa wa pedi za HC, pedi bora ambazo tunasema ndio pedi mama kuliko pedi zingine zote unazozijua. Enjoy the show.
Wanawake Live.
Karibu sana, hii ni Wanawake Live, kipindi cha mwisho kabisa kwa mwaka 2017, kipindi ambacho tunafanya tathmini ya je, tumefikia malengo yetu kwa kiasi gani au tulijiwekea malengo na vitu vya namna hiyo. Sasa kwa upande wako tungependa kujua toka umeanza kuangalia kipindi chetu umepata nini, kimekusaidiaje, ili na sisi tuweze kupata mwelekeo zaidi wa kujua ni kitu gani unachohitaji ili tuweze kuletea vitu sahihi. Lakini kumbuka lengo letu, tunataka wewe kama mwanamke uweze kutimiza malengo yako, ufikie kilele cha mafanikio. Mwisho wa siku, mwanamke ukiwa na kipato, ukiwa na uchumi mzuri, ukiwa na sauti ya kiuchumi, hakuna mtu atakunyanyasa kwenye jamii yako. Utapata tu changamoto za kawaida ambazo kila mtu anakutana nazo, lakini yale manyanyaso na ukatili uliopitiliza mara nyingi wanapata wanawake ambao wanajifanya ni wanyonge, ambao wameamua kuwa wavivu, hawataki kufanya kazi, hawataki kuumia, hawataki kuteseka, watoke jasho ili waweze kuwa na kipato. Matokeo yake wanapata mateso kwenye jamii zao. Sasa sisi kama Wanawake Live tukasema hapana, lazima tuhakikishe wanawake wanakuwa na nguvu ya kiuchumi, wanakuwa na sauti, wanakuwa na maamuzi kwenye familia zao, kwenye jamii zao. Sasa basi, leo kwa kuwa ni tathmini, leo ni mimi na wewe, nitazungumza na wewe. Katika malengo yetu tuliyojiwekea, kwanza kabisa tuna program tofauti tofauti. Tuna program ya Wadada Center ambayo hii inalenga wafanyakazi wa majumbani, wanawake. Hauna mtaji, hauna kazi, upo tu nyumbani, unakaa tu, yani upo tu, kwa nini ukae? Mimi siku zote nasema wala sioni aibu. Nimeanzia kwenye kazi ya nyumbani na imenipa mtaji, nimefika hapa leo nilipo. Kwa nini wewe ushindwe? Kuna fursa kubwa sana kwenye kazi za nyumbani. Wako baadhi ambao walifunguka, wako mpaka wasichana ambao wamemaliza chuo kikuu, wamekuja hapa, wamepata kazi za nyumbani, wanafanya, wametengeneza mitaji yao, wengine bado wanaendelea. Kwa ufupi kabisa uweze kujionea moja kati ya programu ambayo tumekuwa tukiifanya na kwetu tunaona tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba tumejiwekea mikakati zaidi, mwaka 2018 itakuwa kubwa zaidi.
Mimi nachukulia hii kama ni kazi kama kazi wengine, na haijalishi kama umemaliza form 4, form 6 au vipi, kwa sababu lengo ni kumfikisha binti kufikia yale malengo yake, na dhumuni ni kwa ajili ya kuepusha ndoa za utotoni, wale wadada wanaolia kwamba maisha ni magumu, kuolewa bila kutarajia. Kwa hiyo mimi naona hii ni fursa nzuri ambayo binti ukiamua kuja kuifanya, ni kazi ambazo zinawezekana, usiogope changamoto. Changamoto ni za kawaida, kwa hiyo naweza utazimudu na utaweza kufanya kazi na itakufikisha kiwango kingine kuliko hapo ulipo.
Kweli ilifikia na mimi nilikata tamaa, nikasema sidhani kama naweza nikapata kazi, lakini niliona kama neema fulani imekuja jinsi ya kuja kushirikishwa hiki kitu mpaka nikafika hapa Dada Center. Wasiishie majumbani, wachukue hatua kama walivyosikia hapa mimi nilivyokuwa na mimi nimekata tamaa, nikasema yani maisha naona kama kwangu yameshakuwa magumu, kumbe bado kuna mpenyo fulani ambao wapo watu wanatia watu moyo na wanakuendeleza vizuri kile chochote unachotaka, na wanakufuatilia kama unalipwa pesa yako, kile ulicho, yani chochote kile ambapo umetoka kwao kituoni, na ukifika pale watakufuatilia mpaka maisha yako na wewe mwenyewe utaishi vizuri. Kwa hiyo nawaomba na wao waamke, wachukue hatua, wasikate tamaa.
Sikia Wadada Center inasaidia wadada kiukweli, yani nafarijika ndani ya moyo wangu, kwa sababu wadada wengi tunatangatanga kufikia yale malengo unayohitaji. Baada ya kupata kazi, malengo yangu nataka niwe mfanyabiashara.
Kwa hiyo kwenye hii programu ya Wadada Center, kwanza kabisa tumefikia malengo, kwa sababu sasa hivi watu wengi, wasichana wengi wamehamasika, mabinti, wadada, wamama, young mothers, wamama ambao bado ni vijana, wako kwenye changamoto mbalimbali za kipato, wanakuja kuanza kazi. Wengine wamesoma, wamemaliza chuo kama ulivyojionea, lakini yuko amekuja kuanza kazi ya nyumbani apate mtaji wake afanye mambo yake mengine. Kwa kwetu sisi ni malengo makubwa tuliyoyatimiza, tunayo furaha kubwa. Lakini kitu kingine ambacho mwaka 2018 tunakwenda kukifanya ni kuhakikisha hawa watakao kuwa wanapata kazi za nyumbani, licha ya mshahara mzuri ambao watapata, lakini pia waweze kupata bima ya afya. Wakati wote akiugua awe na uhakika wa kujitibia, kwa sababu kuna waajiri wengine ambao wamekuwa kwa kweli ni wajeuri. Dada anapoumwa anashindwa kumhudumia, kumpeleka hospitali. Ukiwa na bima yako ya afya hautakuwa na shida yoyote. Wakati wote ukipata tatizo utaenda hospitali, utahudumiwa vizuri. Kuna swala la mfuko wa hifadhi ya jamii. Hii ni pale ambapo jamani, mtu unakuja kupata kiinua mgongo chako. Wadada wengi wa kazi za nyumbani, kila kinachopita anacho. Ikipita mtumba anao, ikipita mpiga rangi anaye, Ikapita karanga anazo, yani kila kitu yeye ananunua. Matokeo yake wanashindwa kujiwekea akiba zao. Lakini akiwa amefungua akaunti yake kwenye hii mifuko ya hifadhi ya jamii itamsaidia. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine kikubwa ambacho tunaamini ni moja kati ya malengo yetu ya mwaka 2018 katika programu hii.
Wanawake Live.
Mimi nimeshasema kuhusu HC Pad, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherishu. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherishu, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama uko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
Programu yetu nyingine ni ya Mwanamke Piga Kazi. Jamani, hii tumebinuka nayo. Hii programu sio mchezo. Kwa ufupi kabisa, wako wengi ambao waliweza kufanikiwa kupitia programu yetu. Wapo wale ambao walikuja na wakaelewa ajenda yetu ya kwamba lengo letu ni kukupa maarifa wewe kama mwanamke, kwa maana ya kukupa nyavu ili uweze kwenda kuvua samaki. Alright? Wako hao wachache. Hebu tuangalie.
Mimi nimejifunza kupitia Joyce kwamba kumaintain katika biashara. Joyce ametuambia mwanamke piga kazi. Ukipiga kazi umekomboa familia yako.
Binafsi mimi nimeona nikitoka na hapa, semina nyingi nimehudhuria, lakini hii nitaichukulia sana.
Uhitaji wangu mkubwa ni namna ya kufanya utafiti wa kuanzisha biashara, na nyingine namna ya kutusaidia kuweza kudumu katika biashara, kwa sababu tunakuwa tunaanzisha biashara kwa sababu fulani amefanya, lakini mwisho wa siku tunashindwa, tunaachana na biashara ile. Sasa nitafanyaje ili niweze kudumu katika soko zima na katika uwanja huu wa biashara?
Kina mama, nyie ndio mnajua mnayopitia, mnajua ni changamoto gani mnazozipitia, mnajua mnavyojisikia mnavyofanya biashara zenu. Basi tufunguke kwa pamoja, tusonge mbele.
Naishukuru Mwanamke Piga Kazi kwa semina hii, imenifanya yani niwe mpya kimatumizi, budget. Maana sisi wajasiriamali, mimi ni mfugaji, unajikuta una budget kubwa kuliko mtaji wako, yaani unatumia hadi mtaji wote afu unaanza upya. Yaani inaturudisha nyuma, lakini kwa leo nimepata vitu vingi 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 sana, yaani nimekuwa mpya, naamini nitapiga kazi, nitafika mbali.
Kwa hiyo kama ulivyoona, wako hawa ambao walielewa ajenda yetu ya kwamba sisi tunachotaka ni kukufanya wewe mwanamke uweze kuwa na ndoano yako ya kuvua samaki. Tukikupa maarifa, utaweza kucheza na mazingira yako, kuzitambua fursa, kuzitumia na wewe ukaendesha maisha vizuri. Sasa kuna wale wengine ambao unaweza kusema walikuwa ndio wengi zaidi, ambao wao wanawake tumezoea jamani ile hali ya utegemezi. Tulipokuja kwenye programu ya Mwanamke Piga Kazi, tukaja na kitu kinachoitwa hela. Unataka hela, unataka hela, unataka hela. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni changamoto kubwa, na hicho ndicho ninachotaka nikwambie. Mara nyingi wanawake, kama utaanza kutaka hela mbele, ni ngumu sana kufanikiwa. Watu ambao wanafanikiwa ni wale ambao wanahitaji mawazo wayafanyie kazi ili waweze kuendelea. Lakini kama wewe unahitaji hela, mara nyingi hela haijawahi kumsaidia mtu. Hata upewe bilioni 1, kama huna mipango na huna mbinu na mikakati, itaisha. Ipo siku itaisha. Hujawahi kuona watu wamecheza bahati nasibu wakapata wakashinda milioni 100, 200, 300. Baada ya mwaka ukienda kumwangalia yule mtu, hukuti hana kitu tena. Hujiulizi kwa nini alishindwa kuendeleza hizo hela zote. Kwa hiyo swala sio kupatiwa hela, swala ni kupewa maarifa. Ni vipi utaweza kujipanga kwa kihela kidogo utakachokipata ili uweze kukizalisha. Ni namna gani unaweza ukatumia mawazo kuzalisha pesa? Unaweza kutumia vipi nguvu zako kuzalisha fedha? Kwa hiyo hiyo ndio ajenda yetu ndani ya Mwanamke Piga Kazi. Tunapokwenda mwaka 2018, kiukweli kabisa tunataka tufanye kazi na wanawake, lakini vijana, vijana kwa sababu wana nguvu, wana kiu, wana shauku ya kufanya kazi, ambao wako tayari kwa ajili ya mabadiliko.
kwa ajili ya kujifunza ili waweze kutumia fursa zinazowazunguka.
Wanawake Live.
Mimi nimeshasema kuhusu HC Pad, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherisho. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherisho, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama uko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
Karibu sana, hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV, kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kinampa mwanamke nguvu na sauti katika jamii yake. Kwa hisani kubwa kabisa ya Pedi Mama, pedi ambazo ndio pedi bora za wanawake Tanzania, pedi za HC. Hao ndio ambao tuko nao ndani ya kipindi. Sasa kabla sijaendelea na swala zima la kutathmini malengo yetu tuliyojiwekea, tumeyafikia kwa kiasi gani kwa mwaka huu 2017 na mwaka ujao 2018 tuna malengo gani, tunafanyaje? Tunakwenda sasa kuangalia makala ambayo inahusiana na kuwasaidia watoto wetu wa kike ili waweze kutimiza malengo yao. Kwa mkoa wa Katavi, watoto wa kike wanapata matatizo makubwa ya kupata mimba za utotoni na ndio mkoa unaoongoza kitaifa. Kwa hiyo sisi tayari tumekushaanza tukishirikiana na UNFPA kuhakikisha jamii ya mkoa wa Katavi kwa pamoja tunashirikiana ili kuondoa hili tatizo. Sasa leo tunakuletea sehemu ya makala ambazo tulizifanya kule mkoa wa Katavi, na za leo zina wahusu wanafunzi wenyewe, watoto wa kike wenyewe, na ni vipi hili tatizo tutaweza kuliondoa. Kwa hiyo usitoke hapo ulipo. Kwanza andaa sehemu ya kuandika, diary, notebook, sehemu yoyote ambayo utaandika, kwa sababu mwishoni nataka tuweke malengo kwa pamoja. Ila kwa sasa tusikie watoto wetu wa kike kutoka mkoa wa Katavi walikuwa wana view gani, yani maoni yao, mawazo yao, mitazamo yao ilikuwaje kuhusiana na tatizo la mimba za utotoni mkoa wa Katavi.
Kwa jina naitwa Pendo Jackson Daudi, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mwangaza, darasa la 6. Tumejadili kuhusu chanzo cha mimba. Chanzo cha mimba ni vishawishi ambavyo tunakumbana navyo mitaani kutokana na umbali wa mwanafunzi kutoka nyumbani kuelekea shuleni, hivyo anakutana na vishawishi mbalimbali anapoelekea shuleni.
Madhara ya mimba za utotoni: kukatisha masomo ya mwanafunzi anapokuwa shuleni, kwa hiyo anakatisha ndoto zake za baadaye.
Kitu ambacho kifanyike ili zisitokee mimba za utotoni ni kuelimisha wananchi, kuacha kuwaozesha watoto wao mabinti wakiwa bado wadogo.
Kuto kujitambua. Mtu anakuwa na elimu lakini hajitambui. Mona anajua kabisa kwamba nikipractice kitu fulani nitapata kitu fulani, lakini hajui, yani hajui jinsi gani yani ya kujiendesha, yani hajui jinsi gani, njia gani, yani hana malengo. Niseme anakuwa hana malengo kwamba nikifanya kitu fulani, kitu fulani kitanikwamisha niweze kufikia kitu fulani. Yani mtu anakuwa hana malengo, lakini anakuwa na nini? Na elimu.
Swala la mila na desturi kwa kweli katika jamii za Kitanzania bado ni tatizo. Unakuta kuna jamii zingine hasasa za huku za Wafipa, mtu akiwa na umri wa miaka 14 anaruhusiwa kuolewa kabisa, na harusi inafanyika, analazimishwa anaolewa. Sasa unapomfanyia mtoto hivyo, moja kwa moja unamjengea mazingira ya kupata mimba akingali bado mtoto, na mtoto anakuja anazaa mtoto mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni shida juu ya shida. Kwa hiyo swala la mila na desturi limechangia sana tena sana katika swala la mimba za utotoni.
Njia za kuzuia mimba za utotoni, kuna makongamano ya vijana yafanyike mara kwa mara, kuna malezi bora, pia kuna nini kifanyike, dawati la jinsia liendelee kutoa elimu, wazazi wapewe elimu ya kutosha juu ya malezi ya vijana kwa watoto wao. Pia mwisho, adhabu kali zitolewe kwa wale wanaokiuka sheria, wabakaji hivyo.
Kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni.
Live.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli, HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Karibu sana, hii ni Wanawake Live hapa East Africa TV. Hiki ni kipindi chetu cha mwisho kwa mwaka huu 2017. Ndani ya kipindi hiki kikubwa ni tathmini. Wewe ufanye tathmini, ulikuwa na malengo gani? Je, umeyafikia kwa kiasi gani? Kama nilivyokuambia, uwe na diary, uwe na sehemu ya kuandika, uwe na notebook, uandike. Inawezekana siku zote umekuwa na malengo ambayo unayafikiria kichwani na umekuwa na malengo mengi sana. Yawezekana mwaka huu umefanya vitu vingi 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 na huenda hakuna hata ambavyo vimeweza kufanya vizuri. Sasa sisi tungependa tuweze kukusaidia namna ya kuweza kupanga malengo yako, lakini na mikakati ya kuweza kuyatimiza au kufikia na malengo yako. Kitu kikubwa ambacho cha kwanza cha kufanya ni kuainisha yale malengo yako yote ambayo unayo. Hebu tafakari, chukua muda kufikiria malengo yako ni yapi. Kwa hiyo yaainishe yote, yaandike, usiwaze kichwani. Andika malengo yako yote. Ukishayapata yote, jaribu sasa kuangalia katika hayo malengo yote uliyopata ni yapi. Kwa mfano umepata malengo 10, hebu chagua malengo matatu. Labda katika malengo 10 niliyoyapata nina nafasi ya kutimiza au kutekeleza malengo matatu, nitachukua yapi? Kwa hiyo unajaribu kuyapa vipaumbele. Sasa ukishafanikiwa kufikiria malengo matatu kati ya yale 10 au 20 ambayo utakuwa umeyapata, uende hatua nyingine ya kuchagua lengo moja tu, ukaambiwa kwamba unaweza au utapewa nafasi ya kutimiza lengo moja ambalo linaitwa ni lengo mama, utafanya nini? Kwa hiyo unaenda tena katika yale malengo yako matatu uliyojiwekea, uchague moja tu ambalo hilo ndio utakalo kufa nalo 2018. Kwa hiyo ukifanikiwa kufanya hivyo, mpaka hapo tunakuwa tuko kwenye nafasi nzuri ya kujua mwelekeo wa mwaka 2018 ni wapi unapotakiwa kuwekeza nguvu zako, kwa maana ya nguvu, muda wako pamoja na rasilimali fedha. Na si dhambi kabisa kufocus kwenye kitu kimoja. Najua watu wengi ambao hasa sisi wanawake tunapenda kufanya mambo mengi, tuko kwenye kila kitu, tuko kila mahali. Biashara zote unazo wewe, kila kitu unafanya wewe. Waliotutangulia kwenye mafanikio wao wanadili na lengo moja, wanachagua machache au moja kabisa, hilo ndio anaweka nguvu zake zote. Kwa hivyo na sisi tunataka kufanikiwa, hatutaki kuzunguka pale pale kila siku, miaka inaenda inarudi, ndio kwanza mtaji unaisha, ndio kwanza tunazidi kurudi nyuma, hatuna chochote cha maana tulichokifanya. Ili tutoke huko lazima tubadilike. Kuna vitu vya kuacha kabisa, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvipunguza, kuna vitu vipi ambavyo tunatakiwa sasa tuanze kuvifanya ambavyo tulikuwa hatufanyi kabisa. Na imani wanawake wengi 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 huwa hatufanyaji. Malengo yetu huwa tunayawaza kichwani. Hebu sasa tuandike. Andika malengo yako yote, usijilimit, andika yote hata kama yatakuja 50, andika yote. Unayapunguza kutoka 50 au 30 kuja 10. Ukitoka 10 njoo matatu. Ukitoka matatu pata moja. Mpaka hapo tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kusikia kutoka kwako. Namba zetu za simu ni kwa ajili ya kazi hii ya kupata feedback kutoka kwako, kutuambia kulingana na haya mambo ya msingi ambayo yanatukutanisha pamoja. Usipige tu simu kwa sababu umeona hii namba, hapana. Piga simu kwa sababu maalum. Kikubwa sasa hivi ni swala la malengo. Umekwama, chochote kile ambacho kimekukwamisha, ndio upige hii namba yetu ya simu, okay? Kwa hiyo andika malengo yako, Ukishaandika tuandikie, tupe feedback kwanza, ni lengo mama lako ni lipi. Unaweza kutuandikia kwenye namba yetu au pia itakuwa rahisi zaidi ukituandikia kupitia akaunti zetu Facebook, Instagram au Twitter. Tunatumia Wanawake Live TZ. Tunakukaribisha sana, unaweza ukafollow page zetu ili tuweze wakati badala ya kukaa na kusubiria mpaka wiki ijayo ukaweza kupata majibu au ushauri hapa katikati kupitia mitandao yetu ya kijamii Wanawake Live TZ. Lakini mimi pia natumia Joyce Kiria Superwoman Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Endelea kutafakari wiki yote hii, tafakari malengo yako, tafakari, tafakari, endelea kuyapunguza, endelea kuyapunguza mpaka upate lengo moja. Na ukifanya hivyo, mafanikio yako ya mwaka 2018 utastaajabu. Mimi naomba niwashukuru wadhamini wetu ambao tumekuwa nao hapa, pedi za HC, pedi bora kabisa za wanawake Tanzania. Shukrani sana kwenu. Lakini vile vile tuwashukuru UNFPA kwa kuwa tumeanza pamoja kazi ya kuhakikisha tunatokomeza mimba za utotoni kule Katavi. UNFPA, asanteni sana sana sana. Vile vile nishukuru sana sana duka ambalo liko pale Sinza kwa Remi, linaitwa Urban Couture Boutique. Asanteni sana kwa kunivalisha. Pia nimshukuru sana Rosie Brazilian kwa kusimamia kwenye upande wa nywele. Kwa hiyo muonekano huu kwa kweli niwashukuru sana Rosie Brazilian kwa nywele na Urban Couture kwenye mavazi. Niwashukuru. Tukutane wiki ijayo, lakini vile vile tukutane kwenye mitandao yetu ya kijamii ili tuendelee kubadilishana uzoefu, tupeane ushauri, tupeane mwongozo. Lengo ni 2018 tuwe na mafanikio zaidi. Wewe kama mwanamke hutaki kuwa tegemezi. Maisha ni yako, unaweza kufanikiwa. Ukiamua unaweza.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Na UNFPA.